Kutoka Mombasa, MCA Tononoka Bondeni Ward, Mombasa County. Nataka kusema hivi, kuna watu hapo wanasema eti Rigathi Gachagua ndio ambaye ana abduct watu. Pumbavu wewe, wewe ni mjinga. Yaani bado kuna wajinga ndani ya hii taifa. Eti kwani Rigathi Gachagua yuko kwenye serikali?
Hayuko.
Ana abduct watu vipi?
Hana power.
Ana abduct watu vipi?
Tuwachoka, waambie hao wasikie.
Nataka kuambia William Samoei Ruto. Wajua, tuongeni kama Wakenya. Tusiongee kama watu ambao hawana akili. Watu wanaumia. Kuna huyu kijana juzi babake amelia ndani ya koti, akaambia jaji, naomba kumwona mwanangu. Kwani William Ruto hajaona hiyo video? Atoe kijana watu apelekee mzazi mtoto wake. William Ruto, chukua huyo mtoto mpelekee mzazi wake. Na sheria inasema mtu akikosea ashikwe, apelekwe kotini, iangaliwe kama ana makosa kweli, afungwe ama achiliwe. Hakuna mambo ya kuabduct watu. Sasa tunaishi na uoga kwa sababu ya kuwa abducted. Murkomen aliiba pesa akaenda nayo Dubai, mbona hakuwa abducted? William Ruto ameuza mashamba mangapi ameiba, mbona hajakuwa abducted? Lakini watoto wenyewe wanakuwa abducted, wanachukuliwa. Hiyo haiwezekani katika, na hiyo yote inaletwa na mambo ya Raila kuungana na Ruto. Sasa hii Raila amenyamaza. Raila amenyamaza.
Wewe uko muwaizi.
Ingekuwa sasa hii ndio Raila anataka kuungana na Ruto, yote angeshasema pale ya watoto wapo. He has full information. Ako na information kamili pale ya watoto wako. Na amenyamaza. Amenyamaza, mbona asiseme? Kwa yule ambaye anasema tulia, bado. Bado. Saa hii Safaricom imeongeza bei, imeongeza ada za M-Pesa. Safaricom imeongeza ada ya M-Pesa.
Sio Safaricom, ni William Ruto.
Na hii yote bado ni kwa sababu ya broad based government. Bado ni Raila na Ruto ndo wamefanya hayo yote. Wakenya wanafinywa mchana, Wakenya wanafinywa usiku, haiwezekani.
Raila na Uhuru.